Nazungumzia Yanga, taswira ambayo Gamondi anatengeneza ni michuano ya CAF Champions League, Yanga kuwa bingwa. Sio Yanga kushiriki, Yanga kuwa bingwa. Maana kuanzia kwenye robo finali tupoishia, kocha ameona niongeze nini na nini hapa, nibakishe nani na nani hapa, tunaweza kufuzu kwenda mpaka finali. Kwa hiyo hiyo mipango yote mizuri ambayo Gamondi iko nayo, jitihada ambazo uongozi unazifanya kumaliza hili jambo, na sisi wana Yanga tuache propaganda, twende kwenye ukweli. Kitu kimoja ambacho ni cha ukweli na hatukificha, msimu ujao utakuwa na msimu mgumu kweli kweli. Msimu ujao utakuwa msimu mgumu kwa sababu wapinzani na wao watakuwa wamejipanga, hawataki aibu hii iendelee. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi kuzuia aibu hii kwa maneno, tuzuie aibu hii na nguvu ya wapinzani kwa vitendo. Tuipe nguvu klabu yetu ili dirisha la usajili hili tufurahi pamoja. Kwa hiyo kujibu swali lako, tunakaribia kumaliza hizo deals alafu tuanze kuzitangaza.
Dube anatajwa tajwa. Friji ya
Dube nani? Prince au Lucky Dube?
Prince Mpumelelo, friji la Aziz Ki limeonekana kuwa bovu akibreak kwamba mwakani anaweza kuwepo.
Alafu sijui imetokea wapi ile story, sijui imetokea wapi, ikaandikwa ikaonekana kama ni jambo baya. Nyie ndugu zangu mnafuatilia football nyinyi. Hivi ni mara ngapi wachezaji wanazungumza kabisa, anasema nimemshawishi fulani aje kwenye timu yetu. How many times kina huyu Tchouameni alikuwa anazungumza kwamba anamconvince Mbappe aende Real Madrid? Sio kitu kibaya. Kwa mfano Stephane Aziz Ki akisema natamani labda Dube aje, natamani labda sijui nani aje, sio kitu kibaya. Ni kitu ambacho kwa watu wanaojua football, mchezaji anaweza akatamani mchezaji fulani aje.
Kwa hiyo Dube anakuja.
Sasa shekhe, wewe unachanganya mambo. Nimekwambia kwanza tuzungumze kilichotokea pale ambacho niliona mlikiandika pale kwa hasira.
Okay.
Sio kitu kibaya mchezaji kuonyesha anataka kucheza na mtu fulani, sio kitu kibaya. Hata huko Europe ambako mnatumia kama mfano, wako wachezaji ambao wanaonyesha kabisa kwamba anakuja. Na sio tu hapa Tanzania, wakati hiyo inaendelea, sisi tuliwaambia ziko nyakati baadhi ya wasemaji wa timu nyingine, makocha wa timu walizungumza kwamba wao mipango yao ni kuhakikisha wanamsajili Mzize. Sizo inaendelea. Halikuwa jambo baya, ni jambo la football. Mnaelewa bwana? Hakuna sheria iliyovunjwa pale ikaandikwa ikaonekana kama ni kosa, yani mtu kafa. Hakuna sheria iliyovunjwa pale. Ni mchezaji ametoa opinion zake, na wewe umepata kipande kidogo cha live ambacho hukusikia mjadala wote. Yaani hukupata ule mjadala wote kujua watu wametokea wapi. Wale vijana walikuwa wanamuuliza Stephane Aziz Ki, bwana, next season umefunga magoli 21 season hii. Next season unatufunga magoli mangapi? Akamwambia next season nataka club iongeze washambuliaji ili kama kiungo nirudi kwenye primary job yangu ya kufanyaje? Ya kuassist. Kitokea nafasi fulani tukiongeza washambuliaji. Akaulizwa kwa mfano like mwingine anataka kucheza nao, ndio akasema kwa mfano sasa hivi tuna Gede, Dube akija, nani akija. Hizo ni maoni ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sio jambo baya mkalijengea hoja, mkafanya kama dhambi na nini. Vitu vinatokea Europe, wachezaji hao anataka mshawishi na washazungumza. Huyo Mbappe mwenyewe kwenda Madrid kashawishiwa mpaka na wenzake ambao wanacheza Madrid wanacheza naye Friends. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani haikupaswa kuwa mjadala mzito, ni kama mtu kaua pale. Ule live ilianza muda mrefu na ilikuwa na session ya maswali, anaulizwa Aziz. Sijui ikawaje mkakata kidogo mkafanya ikawa agenda.
Kwa ni kama vile ambavyo yeye alishawishiwa na Yakuba.
Yes, ni hivyo inatokea. Sasa yeye alikiri Azizi kwamba baada ya kuapproachiwa aliongea pia na Yakuba ambaye anacheza Burkina Faso, amecheza Yanga. Ni vitu vya kawaida hivyo kwenye football. Kwa hiyo sio dhambi. Hebu mkawapeni watu hizi elimu, sio dhambi.
Ali, kama ripoti ya mwalimu imetoka, ni maeneo gani ambayo aliainisha yafanyiwe marekebisho?
Sasa huyu anacheza na kifua changu. Anajua kabisa kwamba hili friji ni bovu, lakini anaendelea kunichokonoa.
Ndio.
Mimi nikwambie ndugu yangu, kidogo nimefanyiwa marekebisho na service kidogo nimepigwa. Siwezi kutoboa hilo jambo. Lakini ripoti kweli tumeiona na nimeiona. Na sasa hivi hata engineer ukiangalia, mimi natoka kazini usiku sana sasa hivi. Wananipa kazi nyingi ili niwe kazini muda mwingi. Nikirudi nyumbani nilale. Hawataki niache mwenyewe zunguke hivi, unajua tu ukizunguka mwenyewe. Naweza tu nikaposti, unaelewa? Unajua wenyewe, sikilizeni, kutunza imeweza kama mnalaumu, lakini kutunza jambo ambalo linakwenda kuishtua Afrika. Nataka ujasiri.
Siri, ndio.
Yaani utunze jambo ambalo Afrika itakwenda kushtuka.
Basi alimaliza na ile Fabrizio Romano ile uliyosema ile.
Ipi hiyo?
Ile Fabrizio ulisema
Ipi hiyo?
ile ya kutoka huku kwa King kwenda.
Nikumbushe. Ah, okay.
Halijatokea mpaka leo.
Of course, kwanza niliwashona vizuri. Nilikuwa na mkakati mzuri wa kuhakikisha na nyie mnapata maumivu yale yale tunayopataga sisi mnapotoa stori zetu. Number one, yani nimefurahi mno namna ambavyo nilikuwa nawashughulikia. Waliniamini, wakanipa siri zao, Nikasema naenda kuwashona. Nikaanza kutoa moja baada ya nyingine. Baadaye ni baada ya wao kukiri kwamba mwenyekiti, tumejifunza hili kosa halijirudii tena, ndio nika cancel ule mpango. Wamenifuata watu wote ambao niliwaambia mna tabia ya kujifanya mnajua sana stori za Yanga, mnajua sana stori za timu, mnajifanya mnapiga kwenye tetesi. Na sisi tunazo tetesi zenu. Kwa mfano mimi tetesi yake unayo. Huyu Msabaa tetesi yake ninayo.
Huyo Msabaa.
Lakini ndio hivyo nimeambiwa kwamba
Usipige.
umeelewa?
Amekwambia usipige.
Lakini na mimi nazo, kwa hiyo nikasema vile ambavyo nyie mmejisikia na sisi huwa tutajisikia, sababu unapopata exclusive ya mtu shaya ukaiua, kuna watu wana saini hapa na wadhamini na watuulia vitu vingi. Kwa hiyo tumewaonyesha mnachotuonyeshaga kwenye kuumizana, tunaumiaga na nyie mmeumia, basi nimefurahi. Yaani moja moja.
Ali
Mkiendelea sasa naamia, sababu dili nyingi nazijua. Mfano Manara TV na dili yao nyingine, sio wewe.
Ya kwangu na mimi nakuomba unitunze.
Nazo nyingi, nazo nyingi, taarifa nyingi, kinachoendelea kwenye game najua nyingi, lakini kwa sababu tunanyamazaga. Lakini nyie sasa mkipata za kwetu, mtu anakwenda kuweka na emoji nyekundu ile kwamba breaking news. Ah bwana nini, si tulie. Basi andika kama tetesi, mtu anaandika kabisa nimethibitisha bwana Isaya Dede amejiunga na Yanga. Umethibitisha na nani? Umeona bwana? Kwa hiyo tumetengeneza mazingira kidogo tuheshimiane na tumeheshimiana.
Ali umesema kwenye ripoti ya mwalimu, ukiangalia kwa namna ambavyo wamependekeza majina unaiona ni kama Yanga ya kuchukua ubingwa wa Champions
Yes, sio neno kama toa, neno kama liondoe.
Ni ubingwa.
Ni Yanga ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Neno kama lifute.
Ndio malengo ya klabu msimu ujao.
Kaka, ile timu ilivyotengenezwa, Gamondi ilivyokuwa anaielezea kwa level yangu ya kujua mpira. Klabu haijatoa target zake, ila level yangu ya kujua mpira, ile timu haiwezi ikazuiliwa na mtu yoyote hapa. Sijui Esperance, sijui nani, ile timu haiwezekani. Timu imesheheni wafungaji wa CAF, imesheheni watu wabaya kwenye CAF huko.
Bwana, ndugu yako Ahmed Ally, umewasiliana lini mara mwisho?
Inatosha.
Tumewasiliana jana mara mwisho, tumewasiliana jana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa. Tuna project tutafanya kesho. Tumewasiliana jana kwa ajili ya kualign hiyo project. Bwana, kuna jambo nataka nimalizie hapa. Kuna kabinti kamoja na kaona mitandao ya kijamii.
Black Mamba.
Sasa usimuite jina hilo. Usimuite jina la Black Mamba. Kuna binti moja nimeona ametambulishwa kwa jina la Pamela. Na yule binti anaongea kwa masikitiko makubwa, kwa hisia kubwa, na ombi lake kubwa likiwa ni kuonana na mimi. Anaomba tuonane. Ameomba tuonane.
Muonane.
Sasa mimi ni mtu wa watu. Nikasema nimwambie Pamela na nyie kama mnamfahamu nifikishie pia salamu zangu. Kwa salamu zake nimezipata, na hii safari ya kwenda Morogoro tarehe 22 ningetamani niongozane naye twende Morogoro. Yeye na shemeji yangu bwana nani yule? Shetani. Wote wawili. Kwa Pamela nimemtengenezea package maalum, katafuta wadhamini, atavalishwa nguo mpya nzuri, atawekwa nywele nzuri, atapata viatu vizuri, niende naye tarehe 22 Morogoro kwenye Wape Tabasamu. Toke naye Dar es Salaam, tupande gari, twende mpaka Morogoro. Kwa hiyo mtakapomuona mfikishieni salamu zangu. Mwambie yeye sio Black Mamba. Yeye ni mzuri, she is beautiful, asijidogoshe, ni mzuri.
Na mwanamke lazima atunzwe.
Na umeamua kumpa tabasamu Pamela.
Nimempa tabasamu na asiishi kwa masononeko, yani asiishi kama mimi naishi mbali. Mimi nipo karibu na mimi ni mtu wa watu. Lengo lake amesisitiza ni kuonana. Lengo hilo lazima tulitimize.
Kuonana.
Nataka tuonane vizuri, tutoke, awe na mimi kwenye gari, tuendeshe, apige pige selfie, twende mpaka Morogoro, Morogoro aangalie mechi akiwa amependeza Pamela, arudi Dar es Salaam aendelee na maisha yake. Kwa sababu najua hana ajenda nyingine zaidi ya kuonana.
Kuonana, na unataka uonane naye.
Kuonana si jambo gumu, tutaonana. Naombeni mkimuona mpeni hizo taarifa. Bwana Ali yupo tayari kuonana na wewe na nimemwandalia safari. Akiwa tayari tu tutafanya hizo arrangement nyingine za yeye kwenda naye Morogoro.
Na hii ni private car.
Na sisi tunawatakia maonano mema.